Ya Rabbi, ewe Mola wetu, idumishe amani tulionayo, katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo na mafanikio tulionayo, kwani maendeleo na mafanikio tuliyoyapata yametegemea sana kuwepo kwa amani na utulivu wetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, amani ni jina la Mwenyezi Mungu aliloliweka katika nchi. Basi enyi waja wangu, itangazeni amani kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe na kwa manufaa ya kizazi chenu baadaye. Ewe Mola wetu mtukufu, tunakuomba kama ulivyoamrisha katika kitabu chako kitukufu kwamba tukuombe, na ukaahidi kwamba tukikuomba utatupa. Tunakuomba ewe Mola wetu mtukufu, mpe afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ili aweze kusimamia kikamilifu umoja wa taifa letu. Ya Rabbi, tunauombea uchaguzi mkuu unaokuja uwe wa salama salimini, ili baada ya uchaguzi maisha yetu yaendelee kama ya kawaida. Ya Rabbi, wape afya njema wasaidizi wake wote, makamu wa rais, waziri mkuu na baraza la mawaziri lote, pamoja na wale wote ambao wanatoa juhudi zao kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Ewe Mola wetu haki, tunakuomba uviimarishe vyombo vyetu vya ulinzi ili nchi yetu iendelee kuwa utulivu na amani na tuweze kuishi kwa furaha. Wape nguvu viongozi wetu hao ili waweze kuona yaliyo na madhara wayasimamie na kuyazuia, na yaliyo na maslahi yetu yaendelee kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Ewe Mola wetu, tunakuomba utukubalie. Amin.
Tunakushukuru sana Shehe Shaban Juma, Shehe wa mkoa. Na sasa basi naomba nimkaribishe Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano, Askofu Dr. Israel Maasa kwa sala. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rafiki yetu Daktari Philip Isdor Mpango, waheshimiwa mawaziri mliopo, mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha na viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya sura ile ya 45 na mstari ule wa 5. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa ukunijua. Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote, ningelipenda tujue aliyetuweka ni Mungu katika nafasi zetu, ijapokuwa elimu zetu zimetumika, sifa zetu kadhaa zimetumika, lakini tujue kwamba aliyetuweka ni Mungu. Na kile ambacho ningelipenda kusema katika mkutano huu, Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wivu wa Mungu umekaa mahali pamoja tu, kumpa utukufu na heshima zake Katika kila jambo. Tukifanya kikao kazi, tukaweka mipango yetu yote na ikafanikiwa, tusisahau kujua kwamba yeye ndiye ametufanikisha katika hayo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyemweka mwanadamu ili kufanya kazi. Kuanzia katika bustani ya Eden ulionyesha kwamba unapenda mwanadamu afanye kazi, na kwa kipindi cha Nuhu, kipindi cha gharika, kumpa Nuhu kazi ya kutengeneza safina ni kuonyesha kwamba wewe ni Mungu unayependa mwanadamu kufanya kazi. Uliagiza taifa lako la Israeli pia wafanye kazi. Ni agizo lako mwanadamu kufanya kazi na kufurahia matunda ya kazi yake. Mungu wetu, tunaomba tusaidie Watanzania, kila mmoja kwa nafasi yake kuwa mchapakazi, lakini tupe neema ya kufurahia matunda ya kazi tunayoifanya. Tunaomba kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, mpe kufurahia matunda ya kazi ambayo amefanya na ambayo anaifanya. Tunamwombea mgeni rasmi wetu leo, Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango, mpe neema ya kufurahia matunda ya kazi ambayo ameifanya na kazi ambayo anaifanya. Kadhalika waziri mkuu, naibu waziri mkuu, wabunge wetu, mawaziri wetu na viongozi wote katika nafasi mbalimbali. Mungu wetu, tunaomba tupe kuwa wafanyakazi na utupe neema ya kufurahia matunda ya kazi tunayoifanya. Tuepushe maumivu yatokanayo na kazi tunazozifanya. Tupe neema ya kufurahia kazi ambayo tumeifanya na kazi ambayo tunaifanya. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuwapigie makofi viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango, kwa idhini yako naomba sasa nimkaribishe msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu afanye utambulisho.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, naomba nitumie nafasi hii kwa ajili ya kutoa utambulisho wa watu waliopo katika hadhara hii. Nianze kwanza kwa kutoa utambulisho wa waziri mwenyeji Profesa Kitila Alexander Mkumbo, na kwa nafasi hiyo niombe mawaziri wote ambao wamekusindikiza katika tukio hili waweze kusimama pale walipo. Asante sana. Naomba pili nimtambulishe naibu waziri Mheshimiwa Nyongo pale alipo, na kwa namna hiyo asante sana. Naomba pili tuweze kuwatambua manaibu waziri wote ambao wameweza kumsindikiza na kukusindikiza mheshimiwa. Asante sana. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwatambulisha makatibu wakuu wote ambao wapo katikati yetu. Naomba msimame katika maeneo yenu pale mlipo. Asante sana. Naomba niwatambue wenye viti wa bodi, taasisi na makampuni ambayo serikali imefanya uwekezaji. Katika kundi hili lililopo hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekusanya Makampuni yetu yote ambako tuna uwekezaji majority shareholding, lakini na kule ambako tuna uwekezaji mdogo ambako tunasema ni minority shareholding. Basi naomba wenye viti wa bodi wote kwa msimamizi muweze kusimama kwa nafasi zenu pale mlipo. Asante sana. Nitambue tu kwa nafasi ya kipekee governor, najua ni mwenyekiti, lakini kwa roli yako kama governor pia CEO wa Central Bank, na CAG kwa nafasi yake, wana CPA Charles Kichere, naomba uweze kusimama mahali pale. Asante sana. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, niweze kuwasimamisha watendaji wakuu wa mashirika yote takriban 300 muweze kusimama pale mlipo ili mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuwaona. Asante sana. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao kazi hiki kinakuwa na mada nyingi zenye kufundisha, kuamsha na kuchangamsha ubongo. Tuna watoa mada wa ndani na nje ya nchi. Naomba watoa mada wote waweze kusimama pale walipo ambao wamehudhuria asubuhi. Asanteni sana. Pia tuna wageni wetu maalum na wenyeji wetu wa Arusha. Basi naomba wageni wengine wote ambao ni wageni maalum wa ofisi ya msajili wa hazina muweze kusimama pale mlipo kwa uchache wao. Asanteni sana. Na mwisho kabisa, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi nitambue kwa umuhimu wao kabisa sponsors wetu wote waweze kusimama. Sponsors, asante, na nitawataja. Katika sponsors tulionao tuna, oops, I hope teknolojia ni main sponsor ni Tanzania Commercial Bank. Tuna key sponsors ambao ni Barrick, Twiga Minerals, Stanbic Bank, Azania Bank, NMB, Puma Energy, CRDB Bank. Pamoja nao tuna Capital Market Tribunal, tuna TIB Bank, NIC, Ngorongoro Crater, lakini taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, PSSF na MOI. Pia tunao TISEZA, NHC, NBC, Airtel, Tower, TTCL, Serensk, Songas, TMRC na mwisho kabisa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tunawashukuru sana sponsors. Naomba msimame tena. Yes. Asante sana. Mheshimiwa, hawa wanatuwezesha vizuri, na jana kwa kweli tulikuwa na mchapalo mzuri sana na mazungumzo ya biashara yalikuwa mazuri sana, kwa sababu kilichoandaliwa kilitufaa kimwili na kiroho, lakini kiakili kwa upekee wake. Naomba mwisho nimalizie kwa waandishi wa habari, basi mnyoshe mikono yenu pale mlipo, najua mpo kazini. Mheshimiwa Rais, huo ndio utambulisho wetu kwa makundi kwa ajili ya kuokoa muda. Naomba nikushukuru, asante sana.
Asante sana Msajili wa Hazina kwa utambulisho huo. Napenda pia kutambua uwepo wa kaimu mkuu wa mkoa wetu na mwenyeji wetu ambaye ni mheshimiwa, yeye pia ni tumeambiwa ni mkuu wa wilaya ya Longido, Mheshimiwa Bwana Salum Hamis Abdalla Kali. Lakini vile vile tumemwona mkuu wa mkoa wa Kigoma pia, tunakushukuru kuwepo hapa, na ras mwenyeji tunakushukuru pia kuwepo hapa. Kwa nafasi hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo utaturuhusu basi naomba tupate salamu za mkoa kutoka kwa Bwana Mheshimiwa Kali, karibu sana. Makofi tafadhali.
Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Mkumbo.